Ya Bwana. Asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeamkaje? Salama kabisa. Uko tayari kwa dozi? Ya wengi tuliokuwa nao wakati ule hawapo leo. Leo tuna watu wengine kabisa kabisa. Kwa hiyo imenilazimu angalau kukumbusha kidogo pale tulipoanzia kuishia, ili tuendelee pale kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijaribu kueleza kwa nini tumekuwa na somo hili. Ni baada ya kufanya utafiti mdogo kugundua familia nyingi zimesambaratika, familia nyingi hazina amani, familia nyingi ziko hoi, familia nyingi usiwaone watu wanatoka nyumba moja ukafikiri wako pamoja kwa umoja, kama somo letu la jioni linavyoendelea. Lakini ukiwapeleka maabara hii familia ukaipima, utagundua hakuna cha familia pale, ila kuna wapangaji waliokubaliana kuishi kwenye nyumba moja. Aidha walijenga wote pamoja, lakini mioyo yao imeshasambaratika. Sasa nani amwachie mwenzake nyumba? Kwa hiyo wamekubaliana kuishi pamoja, lakini kiukweli hawako pamoja. Kiukweli ni wapangaji waaminifu waliokubaliana kuishi pamoja. Sisi kwa nje tunawaona mke na mume wanatoka, mke na mume na watoto wanatoka kwenye nyumba ile, tunafikiri ni familia. Lakini ukiipeleka maabara ile familia ukaipima, unagundua kwenye ufamilia walishatawanyika kabisa. Kila mmoja anaishi maisha ya kwake, ila wote wanatokea jengo moja, wanatoka wote kwenye mlango mmoja, lakini kila mmoja ana mambo ya kwake, wala hawaingiliani, wala hakuna anayejua la mwenzake, hakuna anayejua mwenzangu ana mtaji kiasi gani, anafanya shughuli gani. Yani wanajikuta tu wanatoka kama nyuki kwenda kutafuta matirio ya asali. Sasa nyuki huwa hawaulizani mwenzangu nenda maua gani, lakini nafuu wakirudi wote wanarudi na matirio, wanafanya jambo moja. Lakini hawa kila mmoja nenda kivyake. Hivi unajua kuna watu wengine wako hapa wana maduka Kariakoo, mke wake hajui hata fremu ya mume wake ikoje, hajui hata duka la mke wake linakaa wapi, anasema tu anafanyia shughuli Kariakoo. Unafahamu sasa, sijui anashukiaga sijui Msimbazi sijui wapi, yani. Lakini hawa ni familia. Kwa hiyo familia zimetawanyika. Ukiangalia mule ndani, kinachounganisha familia tulisema ni amani. Hasa amani ikitoweka kwenye familia, hiyo sio familia tena. Watu wanaishi maisha ya ajabu. Nenda siku hizi mahakamani. Zamani kulikuwa na kesi nyingi za watu kuhukumiana na watu wengine, lakini siku hizi kesi za familia ziko nyingi kwenye mahakama zetu. Unasikia mke na mume si wanafanyaje, baba na watoto si wamefanyaje, mjomba si na nani wanagombea mashamba ya. Yani ni familia, na yote haya yamefikia kwa sababu amani imekosekana. Na tulisema jana chanzo cha familia ni nini? Ni baba na mama wanapokubaliana kukaa pamoja, maana yake wameamua kuanzisha familia yao, kwa lugha ambayo tunaitumia kwenye semina yetu kwamba wameamua kuanzisha taasisi. Tulisema familia ni taasisi, na taasisi yoyote kama amani imekosekana, hiyo taasisi na matatizo. Amen. Lakini tukasema chanzo ni nini? Ndio tulianza kuchambua kwamba kuna vitu ambavyo vimechangia kuondoa amani kwenye familia za watu. Tulisema jambo la kwanza ni mwanzo wa zile taasisi zilianzaje. Tukasema wengine walianzisha taasisi bila kuwa wawazi. Kuna vitu walivificha, kuna vitu alimficha mwenzake. Sasa mwenzie akija kugundua ya kwamba mwenzangu alikuwa ananificha 1 2 3, hapo ndio moto unapowakia hapo. Kuna somo moja nilikuwa nalifundisha linaitwa nguvu ya kujua. Nguvu ya kufanyaje? Nguvu ya kujua.
Wale ambao niligusa tu kidogo lakini sikulifundisha sana. Labda tutaligusia kwenye mkesha. Wangapi watakuwepo kwenye mkesha? Haleluya. Mwambie jirani yako usipange kukosa. Haleluya. Na kama alivyotusihi baba, hebu tujaribu kuchangia ule mkesha. Na ninatamani labda kesho tugawe bahasha kwa ajili ya mkesha wetu. Tuwe na sadaka maalum kwenye mkesha wetu. Wangapi wana amani na hilo? Sisi wana Kariakoo hili halihitaji hata kuhamasisha. Unamhamasishaje mwana Kariakoo? Si ni kumpotezea muda tu. Wacha niendelee na somo, nisipoteze muda. Kwa hiyo kuna somo nilikuwa nalifundisha linasema nguvu ya kufanyaje? Ya kujua. Nisema kujua kunaweza kwa kusababishia mambo mangapi? Mawili. Aidha kukakusababishia furaha, aidha kukakusababishia nini? Majonzi. Nguvu ya kujua. Nilitoa mfano kwamba wangapi tuko kwenye ndoa, yani umeoa au umeolewa? Punga mkono. Hivi unajua kinachofanya mpaka sasa unaendelea na mwenzako? Unajua mpaka sasa kwa nini unaendelea na mwenzako mpaka unamuita honey, sweetie, my, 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 my? Ni kwa sababu bado hujamjua. Hujajua tabia zake, hujajua mambo yake. Vitu vingi vimejificha. Ndio maana una amani naye. Ndio maana mama unahangaika, unakaanga mayai, unaweka hapo, unapika nyama, unasema akirudi mme wangu anapenda mayai pembeni, anapenda cabbage pembeni, unahangaika naye. Kabaridi kakianza kidogo unamchemshia maji, unamwekea hapo aoge maji ya moto, unatandika kitanda vizuri, kinashuka zuri, limeandikwa I love you. Yaani umeweka pale kwamba akirudi akute shuka limemwandalia mazingira. Yaani unaweka vitu vingi, unamnyoshea nguo, unafanya vitu vingi. Mama, unafanya yote hayo kwa sababu hujamjua. Hujamjua mume wako, humjui. Wanasema mchungaji, unasemaje simjui wakati tumezaa watoto? Wewe, hao watoto umezaa naye kwa sababu humjui. Siku utakapomjua ndipo moto utakapowakia hapo. Baba, unaishi na mke wako vizuri, unamletea zawadi, unamletea tusendo, unamletea viatu, unamletea vitenge, vikitoka toleo jipya umenunua umempa, masweta mapya unanunua unampa, wakati Dar es Salaam kuna joto, lakini umulizishe tu kwamba ajue na yeye ana masweta, akienda mikoani atumie, unamnunulia gari, unafanya vitu mbalimbali. Yote hayo baba, naomba yaendelee hivyo kwa sababu humjui. Hujui. Siku utakapojua ndipo moto utakapowaka. Leo hii unalea mpaka watoto wako, umewapeleka international, unawasomesha, vitoto vinadai hiki, unavipa. Ni kwa sababu bahati nzuri hata vipimo vya DNA hujawahi kupima. Hujui. Unafikiri ni watoto wako, unawagharamia. Ndio maana nilisema kipindi fulani serikali ilitaka kuleta mpango kwamba familia zihakiki watoto wao. Mimi nikasema, nyie serikali nyie, msituletee majanga kwenye nchi yetu. Msituletee vita ya kimbali hapa. Msituletee mauaji hapa. Watu sumu za panya zitanunuliwa sana. Watu watafanya vitu vingi vya ajabu. Yaani baba nagundua amelisomesha litoto mpaka chuo kikuu, halafu sio la kwake. Anagundua jinsi lilivyomsumbua, jinsi ilivyokuwa linadeka, jinsi alivyokuwa linamtoa upepo kila wakati. Alafu kumbe litoto lenyewe sio la kwake. Amelisomesha. Baba naumia kwamba yani mimi nimesomesha toto sio la kwangu. Hajamaliza hasira zake, wanamletea naye taarifa kwamba bahati mbaya hata wewe baba aliyekulea na wewe sio wa kwako. Ndo anagundua kumbe ngoma draw, ni mimi nililelewa wengine na mimi nikalelewa na wengine. Ndio maana mimi nikasema huo mpango ufie mbali, kwa sababu utaleta shida. Watu wanaishi na watu wasiowajua. Punga tena mkono wale ambao mko kwenye ndoa. Unamjua mwenzako?
Nguvu ya kujua. Lakini kwa nini watu hawajui? Kwa sababu watu wameficha siri. Na ndio maana tulisema hiyo siri ukiangalia ni bomu lililofukiwa, alafu umelikalia, kaa vizuri, likiteguka ndio litaleta majanga. Nguvu ya kujua. Kwa hiyo familia nyingi baada ya kujua mwenzangu kuna vitu alinificha, kumbe yuko hivi, ndo amani inayeyuka hapo hapo. Wewe fikiria, tulisema kipengele cha pili ambacho kinaondoa amani kwenye familia kwamba ni uaminifu. Uaminifu. Hata baba kwenye kitabu chake alichokiandika cha sasa ameelezea jinsi ambavyo uaminifu, na usipange kukikosa kile kitabu. Nimekisoma jana, ni kitabu kizuri kweli. Mafundisho mengi ninayofundisha hapa utafikiri tulikuwa pamoja na baba. Kwa hiyo uaminifu ulivyokosekana kwenye nyumba za watu umeondoa amani. Wewe fikiria, umeishi na mwenzako ukijua ni mwaminifu, we umejikoki kabisa kwa ajili yake yeye peke yake. Unasema huyu ndio mume wangu, huyu ndio mke wangu, huyu ni... Alafu yeye kumbe wewe ni second, wewe ni wa pili, ni wa tatu. Wako ambao ni kipaumbele, wewe ni kama anaishi na wewe kama mfanyakazi wa kumfulia nguo, wa kumpikia, wa kufanya mambo mengine, kumshushia neti. Lakini wako watu ambao yeye amewapa kipaumbele, alafu wewe hujui. Siku utakapojua utafanyaje? Na mimi sijui kama ndoa yenu itaendelea, mimi mwenyewe pia sijui. Siku utakapojua kwamba mwenzangu sio mwaminifu, na hakuna kitu kinauma kabisa kwenye mambo ya familia kama kugundua mwenzangu sio mwaminifu. Inauma. Yaani wewe umejitunza kwa ajili yake, unakwepa watu wengi barabarani, unakwepa mabinti wengi wanaotembea uchi, unawaambia tembeeni uchi, mbuzi washughulikie, lakini kwangu hamwezi kunipata. Umewakwepa wote hao. Wengine wanakuja wanarembwa macho kwako kama wanadegedege, wanakufa kesho. Unawaambia kafeni, lakini hapa hamnipati. Mimi nina kamama ka kwangu, mimi nina wa kwangu ambaye ninatunza maisha yangu kwa ajili yake. Alafu ukute yeye anashughulika na house boy. Alafu ukute yeye na kabosi kengine huko kazini kwao kanamshughulikia kweli kweli. Wanapanga safari za kwenda Mwanza kikazi, hakuna cha kikazi, kumbe wana kazi ambayo sio rasmi, wanaenda kote huko, alafu unakuja kujua. Hebu niambie baba, pana amani hapo kweli? Ndio unaanza kufuatilia na vitoto vyako, unagundua vingine vina kichwa cha papai, wakati wewe una kichwa cha tikiti. Ndio unajiuliza hivi vichwa vya papai vimetoka wapi? Unaanza kufananisha na kichwa cha bosi, unakuta na chenye cha papai na vitoto vingine vya papai, wakati wewe una kichwa cha tikiti. Inauma. Mwangalie jirani yako, mwambie ile kwa kweli inauma. Inauma sana. Yaani wewe unahala, unagharamia, unafanya kila kitu, alafu unakuja kugundua mwenzako sio mwaminifu. Inauma. Yaani mama umejitunza, unakutana na wanaume na wanaume wanataka wakuhonge mamilioni na mamilioni, unawaambia na huyu mume wangu masikini wangu ndiye nakufa naye, sitaki fedha zenu, sitaki vitu gani. Unakwepa majaribu, we mitego mingi, mpaka wakati mwingine unafukuzwa na kazi kwa ajili ya kwa sababu ya kukatalia. Bosi anasema toka hapo ofisini, unasema pote na pote nikasukume chapati, siwezi kumsaliti mwenzangu. Unakomaa na mume wako, unasema huyu ndio wa kwangu, niko tayari hata kama kupoteza kazi ipotee, hata kama nikupoteza mitaji ipotee, hata kama hamtaniazima pesa wala kunikopesha, mikopo yenu ipotee, lakini siwezi kuuza utu wangu, heshima yangu nimemlindia mume wangu, ndio mwenye heshima. Yaani umejilinda, umejitunza, alafu unakuja kukutana na limume lako linatembea na house boy, na house girl. Kifanya kazi cha ndani, umekitoa kijijini huko, umekiosha wewe. Kilikuwa hata hakijui kuvaa. Alafu ghafla Kimekubadili nafasi, kinachukua nafasi. Na unagundua, sio kwamba unahisi, unagundua. Unaujua ukweli. Amani itatokea wapi hapo? Unakuja kugundua mume wako anatembea na kibinti cha jirani. Unakuja kugundua mume wako anatembea na vifanya kazi vyake pale ofisini, amevichakaza karibu vyote. Alafu najiuliza, kujitunza kwangu kote, kumbe namtunzia huyu tapeli. Amani iko pale ndani kweli? Itatoka wapi? Nilikwambia amani inakaa kwenye kakitu kadogo sana kama kauzi. Kukatika ni rahisi sana. Amani haikai kwenye mambo makubwa, inakaa kwenye tuvitu tudogo tudogo. Huto kituharibu, kila kitu kinapotea. Na wengine nasema haya, uko hapa. Uko hapa. Haya mafundisho nayo yasema, yani ni kama umefungua kitabu cha moyo wako na yasoma. Hata hivyo nasema huyu mchungaji mchawi namna gani? Amejuaje? Mimi sio mchawi wala mshirikina. Roho wa Mungu ambaye mnamuomba chokola. Sasa kama yeye ni chokola, chokola, chokola. Ana sauti gani kwako sasa? Kwa anajua. Na wakati mwingine anazikuta na message kabisa kwenye simu yako za ajabu. Anabaki tu, baba fulani utaniua ujue. Hey, walikosea. Anabaki tu, oh, sawa, kama walikosea mume wangu nisamehe. Yaani yeye ndo anaomba msamaha kuliomba tapeli. Kwa hiyo mama amekubali aishi, amekubali awe bwege ili mambo yaendelee. Sasa haya maisha na machungu haya aishi nayo mpaka lini? Na wachungaji walishasema alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo, mpaka kifo kitengenele ngo. Sasa hii misumari hii mama nakaa nayo mpaka lini? Na ndoa sio kitu cha temporary, ni permanent. Alafu sasa unaishije na huyu mtu mpaka kifo? Yaani wewe una machungu wakati wote. Na kusimama kama uko hapa, achana na simu yake kuangalia, achana kwa usalama wa moyo wako. Ulishatumbukia kwa huyo Boko Haramu, ulishatumbukia kwa huyo Alishababu. Vumilia, Mungu ataendelea kukulinda na kukutunza. Ndio maana mpaka leo una afya kamili, mpaka leo hujaathirika, mpaka leo uko vizuri, lakini kiukweli unaishi na mtu wa ajabu. Na ninashukuru wengine mko hapa. Unasema mchungaji, kweli mke wangu alibugi. Kuolewa na mimi alichemuka. Kuolewa na mimi. Unajua wako watu, nilisema siku moja maneno magumu baba mchungaji. Nikasema kuna watu tunalaumu, hey, kuna makanisa wana wanawake wengi, sio kibibilia. Nikasema mimi naona nafuu ya wale walioamua kuhalalisha, walioamua kuwa kina Ibrahimu wa wakati huu, kuliko wewe ambaye una pretend kuwa na mke mmoja wakati una mitara, unazaa nayo, unalea watoto, una familia. Kuna watu baba mchungaji wakikusanya watoto anaanzisha shule na sekondari, anaweza kujenga shule ya kwake mpaka chuo kikuu. Yani jinsi alivyo dume bora la kuzalisha hovyo hovyo. Na hawa watu tunao kanisani, hawa watu wanaimba na kwaya, hawa watu tunawapa na vyeo kanisani, tunawaona ni watu wa maana, kumbe tuna mipaga ni mistaarabu. Na wako kanisani. Na tukisema haya mahubiri, hawa wahubiri wa shamba wa shamba, hawa wahubiri wa shamba wa shamba. Sawa, kwani nikitoka shamba na matatizo gani? Mbona mahindi yanatoka shamba yanachomwa mjini? Mbona matikiti yanalimwa shamba yanaliwa mjini?
Mbona miwa inatoka shamba inaliwa mjini? Mbona vitu mbalimbali vinatoka shamba vinaliwa mjini? Kwa hiyo hata injili kutoka shamba na yenyewe italiwa mjini. Ukiona injili inayosema hapa ukaona hainogi, haikolei, tafuta ndimu kamulia. Lakini injili kutoka shamba lazima iliwe mjini. Najua watu hamtaki mahubiri kama haya, hamtaki kabisa. Mnataka zile injili zenu za modern gospel. Mnataka zile injili za pokea makontena kutoka China, pokea. Tena napokea. Wewe unapokeaje makontena? Hujawahi hata kuuza mapapai, hujawahi kuuza hata machungwa, hujawahi kuuza hata vitu vidogo vidogo, unataka kupokea makontena kutoka China? Mwangalie jirani yako, mwambie injili kutoka shamba. Mwambie injili fresh kutoka shamba, haina unafiki. Amen. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, unajua tatizo lako Mgogo kwa injili yako hiyo. Niliwahi kusema siku moja, akasema utakufa njaa. Nikasema hafi mtu njaa hapa. Nikamwambia aliyeniita yuko hai, aliyeniita ana kunguru wake. Akasema wenzio tunawapa kwa sababu wanatupa injili za kutufariji wazako. Nikasema ukija kwangu hakuna faraja. Ukija kwangu ni sindano unaandikiwa, ni malaria queen unapewa, ni quinini, lazima homa itoke kuliko tukupake na sponji wakati una malaria. Lazima tukuandikie dozi, lazima utibiwe, lazima uwekwe sawa. Hatuwezi kucheka na ugonjwa wako hapa. Tunakupenda, tunataka uwe mzima. Sasa tuanze kuiangalia sindano. Hey. Niingize yote. Hey. Sasa basi tubadilishe dozi. We nesi wewe. Nesi wewe, unabadilishaje sindano za watu? Daktari kasema choma sindano. Wewe unaanza kumwona, amekonda. Sindano hey. Tafuta nyama mahali popote, sindano iende. Sindano iende. Lazima iende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikamwambia yule mtu, sifi njaa, Mungu ana kunguru wake. Wataleta nyama, wataleta mikate, na sitakufa njaa, ila ukweli lazima usemwe. Unajua Mungu akikupa nafasi kwenye kizazi kama hiki ili useme na watu, itumie nafasi hiyo, kwa sababu wewe hutakuwa mhubiri milele. Mungu atainua na wengine. Kabla hajainua wengine, wewe ukiwa kwenye nafasi yako itumie sawa sawa. Tumia nafasi yako sawa sawa ili Mungu abadilishe maisha yako na wengine ambao Mungu amewaweka chini yako. Unafikiri kwa nini kina mzee Fupe na Maisaka wanajitahidi sana kutafuta wahubiri, wanajitahidi sana? Kwa sababu wanajua hawatakaa hapa Kariokoo milele. Wana muda wao waliowekwa hapa, na huu muda waliowekwa hapa watu hautolea hesabu kwamba ulifanya nini na kundi ambalo nilikuwa naliamsha kila siku asubuhi. Nilikuwa linatoka wengine hapa mnatoka mbali, mnaamka saa 10 kwenu. Wengine mnaamka saa 9, mnaacha na usingizi. Wengine watoto wenu mnakuja kukutana nao Jumamosi. Maana kila wakati asubuhi unaenda, ukitoka kazini vimelala, unalala, unaamka mpaka weekend ndio vitoto vinaona sura ya baba. Alafu ndio ufike hapa tuanze kukuhubiria pokea makontena. Kwani wapagani wanaokusanya makontena kutoka China walipokea wapi? Biashara ni akili na kutulia. Usifikirie, nawaambiaga watu siku zote, mimi sichezeshi biko. Hata biko yenyewe hawakupi bila kucheza. Asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Vitu vingine ni akili. Oh, baba unipe gari. Una biashara zozote?
Una kazi unazofanya? Unafikiri kununua gari ni kazi? Kazi kuliweka barabarani. We huna kazi ya kufanya, unataka gari. Ndio nyewe mnapiga watu mizinga, nijazie lita 3, nijazie lita 4. Gari limekwama mahali, hebu nitoe, mafuta yameisha. Ulinunua la nini na huna kazi ya kufanya? Hawa ndio hawa ambao mwingine ananunua simu, hana biashara za kufanya. Kazi kupipu pipu watu. Kila siku tafadhali nipigie, tafadhali nipigie. Kauze simu, anza mtaji, utakapopata pesa sawa sawa ndio ununue simu ikuletee na vocha. Acha ushamba. Utawapiga watu mizinga mpaka lini? Wengine siku hizi ndio wanaanza kutapeli watu kiaina. Akiona hapo rafiki yangu hapa amenona nona hivi, anasema Roho wa Mungu ameniongoza kwamba unipe 200,000. Ha? Yaani huyo Roho wa Mungu alikuwa anasema na wewe masikini, ananiacha mwenye hela. Sasa huyo Roho wa Mungu anasemaje na wewe ambaye huna? Roho wa Mungu anasema na aliye nacho ili ampe mgogo. Roho wa Mungu anasema na aliye nacho ili ampe masikini. Yaani Roho wa Mungu anasema na wewe muhitaji ili uje kwangu mwenye hela bila kuongea na mimi. Wapi na wapi? Mungu anaongea na benki kwanza ili kusaidie wewe. Sasa wewe unako yaani mimi ukija kwangu kwa gia hiyo sikupi. Najua huyu tapeli. Bora useme tu Bwana na shida nisaidie. Kwani unamtumia Roho wa Mungu kama jiwe la Fatuma? Yaani unaona kwa sababu tunamheshimu sana, kwa hiyo ukitumia hilo jina la Roho wa Mungu, Mungu amesema litakuwa jiwe la Fatuma kubomoa. Habomoki mtu hapa. Kwa sababu hata Biblia imesema zipimeni hizo roho kama zatokana nani. Simama. Simama. Hasa mnaniangalia vibaya, mimi ndo niliyepanga muda. Mimi sio niliyepanga muda, ni nyewe wenyewe mlisema saa 1 kamili tuwe tunamaliza. Hasa saa ngapi hapa? Mshike mkono jirani yako. Muombee kwa dakika moja mbili. Omba kwa ajili yake, uaminifu umbike ndani yake. Awe mwaminifu kwenye familia yake. Omba roho ya uaminifu ndani yake. Omba roho ya uaminifu. Ni kitu cha msingi sana katika kulinda amani ya familia. Omba kwa ajili ya uaminifu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako Baba tunakusihi. E Mungu, inua roho ya uaminifu ndani yetu, ili Bwana hakika tukaishi maisha ya uaminifu. Wewe Mungu wetu ulikuwa mwaminifu, Yesu Kristo kwa mwaminifu, Roho Mtakatifu wewe ni mwaminifu, unafanya vitu kwa uaminifu. Uaminifu umepungua ndani yetu. Tumefanya mambo mengi ya ajabu, tumeumiza wenzetu, tumeumiza wanafamilia wenzetu kwa sababu ya kutokuwa uaminifu. Weka uaminifu ndani yetu. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Tunatubu mahali tulipokosea, mahali tulipokosea, mahali tulipokosea. Yesu tusaidie. Yesu tuponye katika jina lako. Ponya mioyo yetu, ponya maisha yetu, ponya Jehova, ponya Mungu wetu ishie milele. Weka uaminifu ndani yetu, weka uaminifu ndani yetu. Tumesaliti, tumesaliti, tumesaliti mara nyingi kwa kukosa uaminifu. Yesu tusaidie, rudisha mioyo yetu, rudisha maisha yetu, rudisha yakae sawa. Mungu wetu ishie milele, tuponye watoto wako. Twasema asante, twasema asante, twasema. Chukua sadaka yako sasa, chukua sadaka yako sasa, chukua sadaka yako sasa. Inua mkono wako juu uliobeba sadaka. Watoto wako Mungu wetu, hatukuja mikono mitupu kama neno lako lilivyotuagiza. Tumeleta vichache katika vingi ulivyotubariki. Tunaomba Mungu usikumbuke sadaka zetu. Tunatoa sio kwa sababu zimekosa kazi ya kufanya. Tunatoa kwa sababu tunaleta kwenye madhabahu yako. Wewe uliye chanzo cha baraka zetu, wewe uliye chanzo cha biashara zetu, wewe uliye chanzo cha uzima tulionao. Tunakusihi Jehova, wakumbuke watoto wako wote walioleta sadaka. E Mungu, kumbuka maisha yao. E Mungu, bariki maisha yao.
Kazi zao za leo waanze pamoja na wewe, wakazione baraka zikimiminika, maana wamejiambatanisha na madhabahu yako kwa njia ya sadaka. Katika jina la Yesu Kristo, zikubali sadaka zetu na kuzitakabali katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen. Inua mkono juu, pokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani na tumtumikie Mungu kwa furaha. Amani ya Mungu ikae ndani yako, ikae ndani ya familia yako, ikae ndani ya kazi yako. Karibuni jioni kwenye semina inaanza saa 10:30. Tunawakaribisha sana. Karibu.